Yaani kuna mtu mchezaji anacheza utafikiri ametoka guest anakuja uwanjani. Lakini mchezaji wa Yanga anaonyesha kwamba hii inatakiwa nipambanie hii nembo kwa sababu mimi asilimia zitakazopatikana hapa na mimi nimo.
Hongera kwa ushindi.
Bwana, hii ndio Yanga yenyewe ambayo imechangamka. Usije ukatufananisha na watu wengine hata siku moja, kwa sababu Yanga tumejipanga ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Umeona leo uwanja kwanza umetapika. Mashabiki tuna morale, tunaipenda timu yetu. Tumelipa viingilio, hatujaingia bure. Umenielewa? Sisi wachezaji waliocheza hapa ni wale wote ambao wachezaji tumevunja mikataba, tumewanunua. Umenielewa? Hakuna mchezaji wa bure hapa. Wanaonyesha kiwango. Yaani wachezaji wa Yanga ukiwaangalia muda mwingine wanavyocheza, mimi na wasiwasi inawezekana Engineer Hersi anawaambia kabisa wakati wa signing zao, signing fee zao. Umenielewa? Ile nini wanaingia mkataba. Anawaambia kabisa mkataba tunaoingia leo mimi na wewe sio mkataba wa kuchezea Yanga tu. Wewe ni moja mwanahisa wa klabu ya Yanga. Ndio maana unakuta mchezaji anaonyesha spirit kubwa tofauti na wachezaji wengine na tofauti na vilabu vingine vyovyote vinavyokuwa na timu ambazo zina wana mechi wanacheza. Si wote tunaona? Umenielewa? Yaani kuna mtu mchezaji anacheza utafikiri ametoka guest anakuja uwanjani. Lakini mchezaji wa Yanga anaonyesha kwamba hii inatakiwa nipambanie hii nembo kwa sababu mimi asilimia zitakazopatikana hapa na mimi nimo.
Wengine wanaogopa kufukuzwa ndo maana.
Lazima uogope kwa sababu wewe unatamani kupoteza hisa. Na kuuliza, unatamani kupoteza hisa zako. Yaani uwekeze hisa afu uambiwe mwisho wa siku wewe uji kwenye vikao upati hisa yako. Unakubali?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Lazima spirit iwepo. Ndio tunaotaka wachezaji kama hao. Unaona leo usajili wa dirisha dogo, anaingia dakika chache anafanya maajabu. Umenielewa? Na sijajua kwa nini au kanuni gani zinatumika sana sana kumpa man of the match. Yule mimi binafsi kwangu mimi kwa mapenzi yangu, Depo alikuwa man of the match.
Kwa nini?
Muda mchache ameonyesha uwezo mkubwa. Assist sijui 2 na goli 1, sio assist 2 na goli 1. Umenielewa? Kiwango cha namna gani hicho? Ni kiwango kikubwa ambacho huwezi ukamkiona kwa mchezaji mwingine. Yaani huyu hata wiki moja hajamaliza Bongo. Ligi anaizoea namna hii.
Tayari kashawasha.
Nyavu yani hizi huu uwanja wa KMC kaja siku mbili kwenye mazoezi.
Unamtabiria nini sasa baada ya kuona performance yake kubwa siku ya leo?
Mimi nachokiona kwamba ni ushindani wa namba ndani ya Yanga yenyewe. Yaani sasa hivi tusianze kufananisha Yanga sio na timu fulani, no. Yaani Yanga inaanza yani wachezaji wetu wanaanza kushindana wenyewe kwa wenyewe. Yaani ni vita ya wenyewe kwa we. Hii tunaita civil war. Yes. Kwa hiyo mimi nachokuja kukiona ndani ya Yanga ni kitu moja ambacho kinaenda kutengenezwa kizito. Umenielewa? Yaani kama ni bomu basi ni bomu la nuclear. Umenielewa? Leo Yanga wachezaji wake huwezi kufananisha na wachezaji wa timu nyingine yoyote. Yanakuwa ni matusi na ni dharau. Umenielewa? Leo klabu ya Yanga huwezi kufananisha kiwango na timu na klabu na timu nyingine yoyote, kwa sababu unaifananisha Yanga kwenye kipengele kipi? Ukianzia kwenye beki hakuna mtu anayefikia ubora wa beki zetu. Ukija kwenye kiungo hakuna timu inayofikia ubora wa viungo vyetu. Ukija kwenye ushambuliaji ndio usiseme. Umenielewa? Kwa hii Yanga ndio ya asali na maziwa tuliokuwa tunaisema sisi siku zote. Muda wote wewe unapokuwa umekaa unafikiria hii Yanga namna gani inanipa raha. Leo Yanga ikicheza huna sababu ya kuuliza Yanga amecheza na nani, unauliza Yanga ameshinda ngapi. Umenielewa vizuri? Huna haja ya kuuliza amecheza na nani, wewe uliza Yanga ameshinda ngapi, aidha iwe ligi ya ndani au ligi ya nje.
Lakini kama hiki kichapo ambacho umekitoa leo ni kikubwa sana kwa Mashujaa FC.
Yes, lazima tubebeshe mzigo mzito. Hawa ni wanajeshi, mazoezi ni nyumbani kwao, yaani ni wajibu wao na ni vitu ambavyo wamevizoea kila siku wanafanya, asubuhi, mchana, jioni. Mazoezi haya wameyazoea. Leo unakuja kukutana na Yanga, umenielewa? Sio timu ya jeshi, ila inambonda mwanajeshi goli zote hizo, inampa mzigo mzito. Mashujaa toka ameanza ligi hajafungwa hizo goli, na hakuna game timu aliyowahi mfunga hata goli 4 Mashujaa. Lakini leo anakuja kuonja kala moto. Mechi yake ya kwanza tunarudi kwenye pitch.
Bwana, nimezungumza na watani zenu hapo, wameniambia kwamba sababu kubwa yenyewe kuondoka na ushindi mnono siku ya leo ni kwa sababu Mashujaa wamekaa muda mrefu wamepumzika pasipokuwa na mechi za ushindani kama nyie ambao mmeshiriki Mapinduzi mkawa mabingwa. Hiyo ndo sababu ya Mashujaa kupoteza goli nyingi. Unakubaliana na hilo?
Mimi nafikiri labda alikuwa bado amelala au amechanganyikiwa na matokeo ya jana, kwa sababu ameshasema mtani. Umenielewa? Matokeo ya jana amewavuruga, hawako sawa. Unatakiwa muulize, hivi mpaka sasa hivi unazungumza, unaelewa timu yako jana ilipata matokeo gani?
Umenielewa?
Lazima ajue.
Ai, inawezekana amechanganyikiwa. Mimi naambia ni wapo watu mashabiki wa Simba, kesho mkiwahoji vipi matokeo yenu na Mtibwa, atakwambia walishinda 6. Hii Yanga ataiona kama timu yao. Mimi nipo hapa.
Alafu draw anaihamishia kwa Yanga.
Amini watakwambia Yanga ndio alidraw. Wale watu sasa hivi wamevurugwa, hawako kwenye akili zao. Wana shida kwenye akili zao. Umenielewa? Kwa hiyo mnapokuwa mnawahoji pia mnatakiwa muwe makini. Vyombo vyenu angalieni namna ya kuvilinda. Wale washikaji muda mwingine wana hasira. Umenielewa? Wao mliona jana watu wanaingia na viboko, haya mshabiki anaingia uwanjani, anaenda kufanyisha mazoezi wachezaji. Hicho kitu Yanga ukione, tuna nidhamu. Tumefundishwa masuala ya football na tunajua maana ya matokeo ya mpira. Umenielewa? Kuna kushinda na kusale na kufungwa. Kwa hiyo wao wameshindwa. Ile ni sare imewapeleka mputa mputa hivi. Na jana Mtibwa hakutaka kuwafunga wale jamaa. Yaani wangeweza wangetamani wangeweza kuwalambisha sukari ya kutosha, wala wasingeweza kufanya chochote.
Tumalize hapa kwa performance ambayo Dube ameionyesha, unaona anaenda kuchukua nafasi ya Dube ndani ya kikosi cha Yanga?
Yes, mimi nimesema ndani ya Yanga kinachotengenezwa sasa hivi ni kitu hatari. Ushindani wao kwa wao. Umenielewa? Wao kwa wao. Ndio hicho sasa, mwisho wa siku tunakuja ndani ya klabu tunatafuta mfungaji bora, anakuwa anajiengua mwenyewe. Ndani ya NBC Premier League unatafuta mfungaji bora, unachukua wachezaji wa Yanga wote unawatia pale, nani awe mfungaji bora? Umenielewa?
Kwa maana hiyo Dube amepata mpinzani wake sasa.
Yes, Dube mpaka sasa hivi ndo amepata mpinzani wake. Umenielewa? Huku kote tulikuwa tumetoka alikuwa hana mpinzani. Sasa hivi Dube ndo ameletewa mpinzani wake wa kushindana naye. Kwa hiyo ni kazi kwake. Dube leo amescore, Depu amescore. Umenielewa?
Ngoma bila bila.
Sasa ngoma inayoanzia hapa sasa. Dube ana mechi nyingi za toka zimeanza msimu. Mechi ya 7 leo. Mwenzie Depu ndo mechi yake ya kwanza. Mzunguko wa kwanza hujaishi. Amini nawaambieni waandishi. Huu ushindani wa wachezaji wa Yanga unaoenda kutokea ni mzito. Hakuna klabu ambayo unaweza kuanza au mchezaji wa Yanga ukamfananisha na mchezaji wa timu fulani. Itakuwa ni never.
Bwana, shukrani sana.